Raha Finest MAARIFA.
Inakuwaje?
Uko vizuri?
Kama kawa.
Ndugu yangu, mimi nimefurahi sana kukuona kwenye tamasha hili kwa sababu nadhani hili ndio mara ya kwanza kufanyika kwa ajili ya kuhamasisha sensa, kwa sababu inaonyesha ni kwa jinsi gani serikali imejipanga kwa ukubwa zaidi. Sensa Bika.
Ya, ni kweli kwa sababu sensa ya mwisho unajua ilifanyika mwaka 2012. Nakumbuka by that time mimi nilikuwa bado niko shuleni. Kwa hiyo sikuwa msanii ambaye naweza nikashiriki katika matamasha namna hii, na sikupata kusikia kwamba kuna matamasha ya ukubwa huu. Lakini miaka 10 baadaye serikali imeona kuwa kuna haja kubwa ya kutengeneza hamasa kwa wananchi kujiandikisha, kwa sababu once unafahamu takwimu za watu unaowaongoza, inakuwa ni rahisi pia kutengeneza miradi ya maendeleo, kutengeneza sera, kutengeneza budget na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri, na mimi kuwa sehemu ya watu waliotengeneza historia ni jambo zuri pia kwangu.
Ni muda mrefu sana, ina maana unaambia unakumbuka kipindi uko shuleni ndio unakumbuka sensa ya mwisho.
Yeah.
Na shuleni kule kuna kitabu kimoja kile cha Ngoswe Penzi, kitabu cha
Ngoswe cha uzembe na kina Mzenge Ngemkeni mito mingi kina mazoea nini.
watu wanasema kipindi hichi ndio kipindi ambacho kama ametimiza miaka yake mingine kadhaa tangu ambapo aharibu zile nyaraka.
Na unajua vitabu vingi ambavyo vimekuwa vikitumika kwenye kufundishia, wanasema mitaala. Yaani vile ni vitabu ambavyo vina mafunzo mengi sana. Kwa mfano ukiangalia kitabu cha Ngoswe, labda angalia watoto wa mama ntilie, angalia kilio chetu, labda ukija hata katika vile vitabu vya literature kwenye Kiingereza, sijui Song of Lawino, sijui Passed Like a Shadow. Yaani vilikuwa na message nzuri sana kwa ajili ya kuwajenga watoto, kwa ajili ya kujenga vizazi vilivyo bora. Kwa hiyo yale yaliyotokea kwenye Ngoswe, nafikiri mwandishi alikuwa anakusudia kufikisha ujumbe wa kuheshimu nafasi tunazopatiwa na serikali. Na ndio maana kutoka kwa mfano mimi jana nilikuwa Iringa kwa ajili ya show ya Mziki Mnene. Nimemaliza jana jioni, lakini nimeweza kusafiri jana jioni ile ile, nimefika Dar es Salaam leo, nimejiandaa usiku, nimekuja kuperform kwenye Sensa Bika. Kwa maana yake nini? Unapopewa nafasi, unapoaminiwa. Kuna wasanii wengi sana, mamilioni ya wasanii, lakini unajikuta wewe ndo unatakiwa uwepo kwenye hiyo event, kwa unatakiwa kuheshimu. Na hii inaama kwenye kila sehemu, hata nyewe watangazaji, kwamba unapewa nafasi, media imekuamini kwamba wewe ndo unatakiwa uende mbele, maswali utakaouliza ndio yatatoa picha ya sisi ni watu wa namna gani. Kwa hiyo wewe pia unatakiwa kuitumia nafasi vizuri kwa ajili ya kulinda image ya watu unaofanya nao kazi, lakini pia kulinda image yako wewe.
Tunawaelekeza nini kutokana na kitabu cha Ngoswe ambacho kimetoa mafunzo mengi sana? Kuna watu ambao wamepewa ajira hii pia ya kuhakikisha hesabu zinaenda vizuri. Mule ndani kuna maelezo mengi sana ambayo yanawahusu watu kama hao, na tunaweza tukawashauri nini sasa?
Uwajibikaji. Uwajibikaji ni dhana pana sana, lakini tunatakiwa tuizingatie. Watu wapaswa kuwajibika kwa ipasavyo kabisa katika yale majukumu ambayo wanakuwa wanapatiwa, kwa sababu unajua tuko Watanzania wengi sana. Kwa mfano sensa ya mwisho ya mwaka 2012 inaonyesha tulikuwa zaidi ya milioni 50, si ndio? Kwa kama tuko zaidi ya milioni 50, maana yake labda tuchukulie mfano katika Watanzania milioni 50 au zaidi ya milioni 50, umeonekana wewe ndo unafaa katika jambo fulani. Unapaswa kuitumia hiyo nafasi vizuri, kwa sababu bado kuna Watanzania wengi ambao pengine mnalingana sifa au hata wamekuzidi sifa, lakini nafasi imekuangukia wewe. Kwa watu wanapaswa kuwajibika ipasavyo wanapopatiwa majukumu yao, iwe kuanzia ngazi ya familia, ukoo, kata, kijiji, mtaa, wilaya, tarafa, mkoa mpaka ngazi ya kitaifa. Watu wanapaswa kuwajibika ipasavyo.
Maisha yamebadilika sana MAARIFA, na tukiangalia kipindi cha nyuma ambacho wazee wetu walikuwa wakiishi na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Hofu yako kubwa imekuwa kwenye upande gani sasa hivi?
Nafikiri hofu kubwa imekuwa na watu kuondoka na ile hofu ya kufanya vibaya. Unajua, ili uweze kufanya vizuri katika jambo lolote, mimi kwa kitu nimekuwa nikiamini siku zote kwamba unapaswa kuwa na kiwango fulani cha hofu. Ya umeona, mimi na wewe, wewe ni mtangazaji, mimi ni MAARIFA, tunafahamiana, lakini wewe kuna hofu fulani inabidi uwe nayo kuhusiana na MAARIFA. Hiyo hofu ikiondoka, unaweza kufanya kitu chochote kibaya. Hiyo hofu ikiondoka kwangu mimi, naweza kufanya kitu chochote kibaya kwako. Na pia ni hivyo hivyo hata kwa mzazi wako, unatakiwa kuwa na hofu. Yaani kuna vitu ukivifikiria, fahamu kuwa huyu ni baba, huyu ni mama. Ili kwa mfano labda anaweza kukufokea kwa ukali na ukawa umechukia sometimes, labda kwa nini kaniambia hivi? Lakini kabla ya kureact kwa namna yoyote, kumbuka unataka kureact kwake ni baba au ni mama. Kwa hiyo unapaswa kuwa na hiyo hofu kwamba huyu aliyeniambia kitu ni nani. Hasa watu wengi nowadays wamekuwa wana ile hofu ya kuharibu, yani kwamba baridi tu, ni kitu gani bwana, mimi naharibu hapo fresh. Sasa hiyo sio kitu kizuri. Watu wanapaswa kuwa na hiyo hofu itakayowasaidia kufanya mambo mazuri. Ni
Pengine hii ndio inasababisha hata haya matukio ambayo yanatokea, pengine tunasikia mzazi amemuua mtoto, mtoto amemuua mzazi, yanazidi kuongezeka.
yeah, na hiyo inatokana, ujue hiyo inaenda kwa upana sana. Kwa sababu kuna issue ya afya ya akili, watu hawaiongelei. Hivyo unaamini kabisa mtu anaweza akakuchiti afu suluhisho likawa kumuua?
Kwa akili ya kawaida unaona kabisa haingii. Lakini kwa sababu gani watu wanaua? Unakuta mtu ana vitu vingi sana, yani ana hasira nyingi sana ndani yake, ana vitu vingi anapitia. Kwa hiyo inapopatikana sababu ndogo inakuwa ni sababu inayopelekea kufanya vitu vingi vikubwa. Kwa hiyo nafikiri tuwe na utaratibu wa kuexpose vitu. Yani ukiwa kuna vitu unapitia, chagua watu ambao unaweza kuwatumia kama backup, watu ambao wanaweza kukufanya uwe comfortable unapopitia mambo magumu, ili anapokukuta uwe na watu ambao unaweza kushare nao. Sometimes unaweza ukajihisi una shida sana kwa sababu haujasikia shida za mwenzio. Wewe unaweza ukajihisi una shida sana, ukatoka kumuelezea mtu shida, ukamaliza naye akakuhadisia za kwake, ukaanza kumpa pole yule uliokuwa unamhadisia kwamba da mwanangu, pole kwanza, unajua zile. Kwa hiyo tuwe na hiyo utaratibu. Yaani ukiwa na kitu, chagua watu ambao unawaamini, waambie, tushauriane, tuambiane yaliyo mema, tutafika hivyo.
Mimi naamini Maarifa haujafanikiwa kwa vile ambavyo unatamani kufanikiwa, lakini kwa kiasi chako Kibaha pia inakudai.
Yeah.
Mara nyingi ukikaa huwa unafikiri nini kwenye kufanya pengine wana Kibaha pia wawe proud zaidi ya kile ambacho unawapatia sasa hivi? Kuwakilisha pengine haitoshi pekee kuwakilisha kwenye muziki.
Kwanza nafikiri niseme asante kwao. Ujue Kibaha sio mali yangu. Mimi ni miongoni tu mwa vijana ambao wamezaliwa Kibaha na nimetokea mbele na kusema mimi natokea Kibaha, na watu wa Kibaha wameona kweli huyu ni mwenzetu na anafanya kitu kilicho bora. Lakini mimi naogopaga sana kuweka ahadi kwa sababu naweza kukwambia wiki ijayo nitafanya kitu fulani. Kisipotokea tutakuja tena na maelezo mengi kuelezea kwa nini hakijatokea. Lakini hata mimi kusema kuwa Kibaha Finest, mimi natokea Kibaha, sikuwahi kuahidi popote. Ilitokea tu nikasema mimi nitasimama mbele za watu, nitawaambia watu kuwa natokea Kibaha kwa ajili ya kutengeneza hamasa kwa vijana wenzangu wa wilaya ya Kibaha, vijana wenzangu wa mkoa wa Pwani, vijana wenzangu wa mikoa yote Tanzania ambao nao wanatokea chini wanataka kufika juu. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Mimi niko na NGO inayoshughulika na masuala ya elimu na headquarter yake ni Kibaha. Sasa hivi niko kwenye taratibu za mwisho za kusajili business company ambayo pia ofisi zake ziko Kibaha. Niko na vitu vingi ninavifanya ambavyo vingine havijafikia ile point ya kusema nitoke mbele za watu na nizungumzie, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, kwa sababu nyinyi ni familia, tutakuwa tunafahamishana bwana, kuna hili nimewaandalia bwana, hili la Kibaha, hili la Pwani nzima, hili la Tanzania nzima. Kwa hiyo it's a matter of time. Mimi naogopaga sana kuweka ahadi, lakini vipo vitu vingi vizuri.
Manzese Music ni kampuni na sio familia.
Yeah. No. Yaani ni familia ambayo inafanya shughuli za kikampuni.
Okay.
Yes, yani sisi utaratibu wetu tumekaa zaidi kama familia. Na ndio maana kwa mfano, mimi MADEE anaweza akanipa hela hata kama sijafanya show. Na MADEE anaweza akachukua hela kwangu mimi hata kama pia sijafanya show. Kwa maana yake ni nini? Yaani yeye aliamua kufanya hii ni familia, tumekutana na wadogo zangu tutafute hela basi.
Hii inawezekana vipi Maarifa? Kwa sababu tunafahamu sasa hivi muziki umekuwa ni biashara kubwa sana.
Yeah. Yeah.
MADEE ana uwezo wa kutumia pesa ya Maarifa hata kama hajafanya kazi, na Maarifa pia anaweza akatumia pesa ya MADEE hata kama hajafanya kazi.
Yeah.
Lakini hakuna mikataba yoyote ambayo inabidi ikulinde wewe ama imlinde pia MADEE.
Yaani wanasemaga hivi, kila mkataba ni makubaliano, lakini sio kila makubaliano ni mkataba. Kwa hiyo sisi tumekubaliana na kwa sababu tunavyoishi katika yale tuliyokubaliana, kila mtu anaonekana anatekeleza jukumu lake. Tumeona kumbe hakuna haja ya kuwekeana mikataba, kwa sababu katika tu haya makubaliano ya awali kila mtu anatekeleza katika nafasi yake katika kiwango ambacho kinahitajika. Basi twendeni katika utaratibu huu, kwa sababu tujue kwamba sisi nyinyi ni vijana, mko na mimi naonesha njia ili muweze kufanikiwa. Haina limit kwamba labda kesho na kesho kutwa kitokea ABCD kuwe na namna yoyote labda ya nyinyi kushindwa kufanya vitu vyenu. Ni kwa sababu gani? Niwaambie watu ukweli. Yaani sisi kuishi bila mikataba, hatusemi kuwa wanaoishi kwenye mikataba wanakosea. Hapana. Sisi huo ni utaratibu ambao tumeamua kuutumia. Lakini anapotokea third party anaingia kwenye Manzese Music na kutaka kufanya kazi na Maarifa, atapewa mkataba. Kwa sababu gani? Sisi ni familia, lakini yeye sio familia yetu. Asante.